Mpya wa masomo kwa elimu ya awali, msingi na sekondari kwa mwaka 2024 umeanza na umefunguliwa ukiwa na utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa. Hii ni baada ya maboresho ya mwaka 2005 kwa mtaala wa sekondari na kwa mwaka 2015 kwa shule za msingi. Morogoro Sekondari ni miongoni mwa shule 96 ambazo zitaanza kufundisha masomo ya amali, ambapo shule 28 kati ya hizo ni za serikali huku 68 zikiwa ni za binafsi.
Na hapa kwetu tutakuwa na mafunzo ya amali ambayo ni michezo. Michezo hiyo itakayoanzishwa kwa sasa ni michezo mpira wa miguu na mpira wa netball, ambako sasa wazazi tumekaa nao asubuhi tukawaelekeza kwamba kwa sasa tuna maelekezo ya kupokea wanafunzi ambako watasoma masomo au fani ya amali.
Kwa kweli serikali tunaamini kwa kuwa tunaona wachezaji wengi wakubwa wapo, na pia sisi kama wanafunzi serikali ilivyoweka hivi michezo pia inaamsha vipaji. Kuna watu wengine wana vipaji lakini havionekani.
Si Morogoro pekee, nako mkoani Dodoma baadhi ya wazazi wamesema wanaona mapinduzi makubwa ya elimu kupitia mitaala hiyo iliyojikita zaidi katika kujenga umahiri na weledi kulingana na mahitaji ya taifa na ya ulimwengu.
Maandalizi na vifaa na vitabu, maazimio, manini tumeshayapata, maana tumeshapata maelekezo, tunayapata kwenye mfumo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimeharibika. Na sasa hivi kama unavyojua, walimu wengi wana vishikwambi ambavyo vimetolewa na serikali kwa ajili ya kusaidia swala zima la ufundishaji, na vile ndio nyenzo kubwa katika kufanikisha swala hili la mtaala mpya.
Lakini kwa umuhimu wa huu mtaala mpya ambao umelenga mwanafunzi aweze kujitegemea baada ya kumaliza kidato cha nne na awe na cheti cha ufundi. Nafikiri kutakuwa na mwitikio mkubwa wa wazazi wa kuona watoto wao wanaweza wakajiunga kwenye huo mkondo.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na uwezo, kwa mfano alikuwa labda yeye ni mchoraji. Kwa hiyo kabisa mtoto anakuwa amebezi katika uchoraji. Kama mtoto alikuwa na fani, yani kama ana fani tofauti ya kufanya, kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kuendeleza ile fani yake, tofauti na zamani ukisoma unaenda, yani wewe unafuata tu muendelezo wa kusoma. Hata kama una kipaji fulani unakiacha unafuata kule kwingine.
Huko Singida, katika shule ya sekondari Unyahati iliyopo Ikungi, kuna mafunzo ya amali ya michezo kwa wanafunzi yaliyopokewa kwa mitazamo mbalimbali.
Kuna viwanja vya kutosha, hasa katika amali ambayo imeandaliwa kwa mwaka huu, amali ya track. Binafsi mimi nimesomea, ni mwalimu ambaye nina degree ya michezo.
Niwatake tu wazazi wenzangu kwamba tushirikiane na serikali kulingana na mtaala huu ambaye wameuanzisha mpya, ili tuweze kufanikisha zaidi na watoto waweze kujifunza vizuri zaidi.
Akiwa katika ziara yake ya kukagua mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kwenye sekondari ya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amebainisha matumizi ya mtaala mpya yatakavyosaidia kuongeza ufahamu na kujitegemea.
Watu wawe na ufahamu wa namna dunia inavyokwenda, sio mitihani tu, ufahamu wa dunia. Atakapomaliza shule aweze kujiajiri mwenyewe, aweze kujitegemea mwenyewe, na tuondoe huu utegemezi wa sasa hivi ambapo hata anayemaliza digrii ya kilimo yuko kijijini anatafuta kazi ndani ya serikali. Tukifanikiwa kwenye hili la mitaala mipya, tutakuwa tumefanya kazi kubwa, na Mheshimiwa Rais atakuwa kwa kweli amevunja mwiko wa kuhakikisha kwamba anawanyanyua Watanzania wawe wajitegemee wao wenyewe.
Huko mkoani Kagera, Daktari Toba Nguvila amewataka walimu kutowawekea vikwazo wazazi wanaopeleka watoto shuleni kuanza darasa la kwanza na kidato cha kwanza, na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria. Naye waziri wa TAMISEMI kupitia agizo lake la viongozi kutembelea shule mbalimbali ili kujionea mwenendo wa kupokea wanafunzi wa awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza, wamebaini mrundikano wa walimu kwenye baadhi ya shule huku kukiwa na walimu wachache kwenye shule nyingine.
Haiwezekani hapa kuna walimu 100, Oysterbay kuna walimu 20, wanafunzi 2000, hapa wanafunzi 1000. Ukienda shule nyingine kuna wanafunzi 3000, walimu 20. Maana yake unakuta kumbe tatizo tulilonalo ni mgawanyo. Inawezekana hata walimu wakatosha kabisa kama tukifanya mgawanyo sawa. Kwa hiyo nendeni mkafanye mapitio, tuangalie uhitaji wa walimu hapa ni wangapi, hasa ni wangapi, ili tuweze kufanya huu mgao vizuri.
Kwa mwaka 2024 idadi ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na darasa la kwanza ni milioni 1,877,484 na wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2024 ni milioni 1,092,960. Raymond Nyamwihula, Azam News.